Ya Simba?
Kabla ya majeraha, maisha yangu ya Simba yalikuwa vizuri. Yeah, yalikuwa vizuri na mpaka napata majeraha bado yako vizuri.
Kuna wengine wanaamini baada ya mkataba wako kuisha kutokana na majeraha ndio kitu ambacho kilikufanya ukae nje ya Simba, ama kuna vitu vingine zaidi?
Kwanza yani mimi sipo nje sana ya Simba. Na naweza nikasema sipo nje sana ya Simba wala sipo ndani sana ya Simba. Ila bado nipo kwa sababu nimepata kweli majeraha na nilikuwa ndo naelekea kumaliza mkataba wangu, lakini naweza kusema kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu, Simba mimi hawakuniacha kama labda watu wanavyoongea, labda wanavyofikiria, walinipa support. Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo bado upo ndani mkataba na Simba?
Ya, kwa kusema yani mkataba kama mkataba sikuwa nao au sipo nao, lakini bado wananisupport, yani kwamba bado wananijali, kuna vitu wananizingatia kwa sababu niliumia nikiwa naitumikia klabu. Kwa hiyo kwamba hawajaniacha kama watu labda naweza kufikiria hivyo, hapana.
Hali ipoje baada ya majeraha na sasa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nilipotokea na nilipo sasa, alhamdulillah naendelea vizuri, kwa sababu nikizungumza hivi kwa watu ambao labda waliniona au walinifuatilia kipindi nimeumia, nimetoka kwenye matibabu, nimerudi, yani zile process za recover mpaka sasa hivi, mtu ambaye amenifuatilia kweli akiniona anasema kweli kijana sasa hivi alhamdulillah.
Kwa umeshaanza mazoezi madogo madogo?
Ya, mazoezi nimeshaanza madogo madogo. Yani nashukuru Mwenyezi Mungu. Yani niseme kwamba nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Yani nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu uzito wa jeraha mimi mwenyewe ndo nilikuwa naliona. Na kuna muda hadi unafikiria kwamba nitaweza kufanya hiki, nitaweza kukaa hivi, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe hivi, alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa ni wazi karibuni tutegemee kumuona HD kwenye pitch?
Ya, Mungu akijalia nitarejea, kwa sababu tu ni bahati mbaya dirisha limeshafungwa, na unajua majeraha ambayo mimi nimepata, injury yangu ina muda, unajua ile, kwa sababu unajua maumivu yanavyoingia na yanavyotoka ni tofauti. Yani mimi jeraha langu lina muda, lakini mpaka sasa hivi nilipofikia na mpaka huo muda ukifika, yani nitakuwa niko fit. Dirisha lingekuwa bado linaendelea, yani hata kama ningevaa, yani hata ili ambalo limefungwa juzi, ningeamua au watu wangeamua kwamba iwe hivi labda wa mashabiki wanavyotaka au fulani anavyotaka, ningeweza kuvaa kucheza dakika 5 10, lakini mimi nikawa mimi kama mimi nikaona, na hata dokta naye alishauri, aliona bado kidogo, yani kwamba tusubirie, tuwe na subira, unajua ile.
Kwa wanasoka unawaambia nini kuhusiana na Dilunga? Maana kauli zako ni kwamba muda wowote HD huenda akavaa jezi katika pitch.
Yani kwanza kikubwa nitoe shukrani zangu nyingi za dhati kwa watu ambao wananifuatilia na wapo pamoja na mimi, wananipa support, wanaonipenda kama hivyo, wanaokuja nyumbani kunitembelea, kujulia hali, waendelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Niwaambie tu kwamba maendeleo yangu sio mabaya sana, ni mazuri. Wanitarajie soon kuniona uwanjani. Yani at least dirisha lingekuwa halijafungwa au hata ningekuwa naweza kuruhusiwa sasa hivi nicheze hata dakika 5 bila kuwa na mkataba, bila sio kusajiliwa, ningecheza. Ila kwamba kikubwa tu endelee kuniombea dua, wawe pamoja na mimi inshallah. Yani kwanza niweze kusema vipi, mimi nimecheza kama ulivyosema, nimecheza klabu kadhaa, lakini pia nilipitia changamoto hizo. Naweza nikasema sio kubwa, lakini changamoto ni changamoto. Lakini nilivyokuja Simba hapa mwishoni nimepitia changamoto kubwa sana. Lakini kuna kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu, yani kwamba nimepata support kubwa au napata support kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Yani nafikia tu hadi mwenyewe najishangaa, unajua mbona hivi, unajua ile, yani kwamba yani watu wananipenda, unajua ile. Lakini mwisho wa siku niweze kushukuru Mwenyezi Mungu, na hisi labda kile kitu ambacho nimekifanya kwenye klabu yao au klabu yangu kipindi ambacho nipo wamekipokea vizuri, na hizo zote ni baraka za Mwenyezi Mungu kwa upande wangu. Yani kwamba nafarijika sana kwa vitu ambavyo mashabiki wa Simba wananifanyia, kwa sababu sio hii tu kwenye msiba, ilitokea hata kipindi nipo nje kuna kitu pia walifanya, yani kwamba wananisamini na mimi nashukuru sana kwa hilo. Najua hata kama Mwenyezi Mungu akinijalia labda nikawa tayari nishapona nikarudi tena uwanjani labda kuitumikia tena Simba, yani nitakuwa nahisi wamenipa tena mzigo mkubwa sana, yani kurudisha yani ile thamani yao. Unajua kwamba yani wao wanakuja kufanya, wao furaha yao ni nini? Labda mchezaji kufanya vizuri, klabu kufanya vizuri. Sasa kama mchezaji kufanya na deni kubwa, japo kuwa wao wanaamini kwamba Hassan amefanya kitu kikubwa, lakini kwa hiki ambacho wao wananifanyia mimi, yani wanazidi kunipa deni kubwa sana, wakae wakijua hilo. Kwa kitu ambacho mimi kwanza na waamini, yani na waamini wanajeshi ambao wanaitumikia Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Yani wao yani Wanahitaji au tunahitaji kwenda nusu finali. Huku kote sisi tushapita, unajua washapita. Na hiki kitu unajua katika maisha kuna ile unajaribu. Jaribu mara ya kwanza hujafanikiwa, umejaribu mara ya pili hujafanikiwa. Na nahisi kuna siku utajaribu utafanikiwa. Na imani kwamba wao wenyewe kama wachezaji wanalijua hilo. Mimi na credit nao kubwa katika hilo, nahisi wanaweza kufanya hivyo msimu huu. Bona nauona mimi ni wa, yani waamini kwa sasa hivi waendelee kuniombea, ila soon insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia wataniona tena uwanjani na tutaendelea kula burudani.
Bila shaka skafu uliovaa inamaanisha bado wewe ni mwekundu.
Na ndio maana umeona hapa leo kuja kunisalimia hapa ni wekundu.